Miaka 5 baadaye anarejea katika boma lake katika kijiji cha Kipsiorori, kaunti ya Nandi, akiwa amevaa vazi lake la kitamaduni la Kibaganda. Susan Kikwai aliondoka hapa akiwa na miaka 29, akimwacha nyuma mwanawe wa kike na mvulana na mumewe aliyekuwa barobaro. Lakini mbona akatoroka?
Shauri ya raha tu. Alipigana kidogo alafu nikafirika. Shauri niwache hapa.
Mwaka 1964 aliwapeleka wanawe shuleni asubuhi na mapema, lakini alijua hatarudi.
Nikasindikiza hawa ende shukuru au kuenda shule, mimi natoroka.
Lakini nafikiri atarudi kwa sababu kwa kimila yetu hakuna mwanamke yeyote ambaye anaenda mahali atarudi mahali ambayo alikuwa natokea.
Alikiuka tamaduni na kuolewa tena nchini Uganda na kuendelea kuponda maisha, wakati huo familia yake ikimtafuta hapa Kenya.
Kila mwaka ndio tulikuwa natafuta wazazi yake ambayo iko kwa Segero, walikuja anga wakaniambia sasa tunataka pesa, tumesikia kuna mahali pengine. Nikamwambia basi.
Miaka imepita na mambo mengi kubadilika, wanawe wakiwa wameolewa na watoto na hata wajukuu.
Namkaribisha ili tu kwa wakati wa uzee wetu, kwa sababu hata mimi naye nimekuwa mzee wa uzee wetu, tukae salama.
Tangu hiyo siku hiyo mama alipoenda, hatukuwa na tumaini yoyote. Sasa tuliposikia ripoti iko, ndio tukajaribu kwenda kutafuta. Sasa niko na furaha kama yeye tumepata yeye, tumeacha naye nyumbani.
Huku wazee wa kijiji wa Kipsiorori wakitayarisha matambiko, familia ya Susan inafurahia kwa kujumuika na mpendwa wao kwa mara nyingine tena. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.